Bongo Trendy TV.
Anashuka huyo. Jamani anashuka, waandishi habari anashuka.
Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi one more time, Father New Generation, Zela Kukomesha. Majina ni mengi sana lakini very happy to be here na Egyptian Barbershop walitu approach na uongozi wangu, so katika namna ambavyo nimejaribu kuangalia ita engage vipi na mimi nikaona ina make sense kwa sababu mimi napenda fashion na fashion ni muonekano pia, na muonekano unahitaji ujizingatie sehemu nyingi sana, ikionekana kuanzia nywele, mavazi na kila kitu. Kwa hiyo nikaona na make sense na ni deal ambayo tukaiangalia kwa uwezo wetu, tukaona kabisa kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya, tukawa pamoja, tukawa kama partners, kama ambassador ambaye anaweza akawa anakuwepo hapa kuhakikisha na kuwathibitishia watu kwamba huduma nyingi na huduma kali ambazo zitakuwa zinapatikana hapa Egyptian Barbershop, umeelewa bwana, iliyopo mitaa yetu hapa karibu na Kinondoni Sada Garage, umeelewa bwana. Kwa hiyo karibuni sana. Ni saluni mpya kabisa na tumeingia nao partnership ya muda wa miaka 2, so tutakuwepo hapa mara nyingi, lakini pia kuna wiki ambayo tutakuwa tunapatikana hapa, so karibuni sana. Na
Unahitaji uwe na pesa nyingi sana ili uweze kumpata Country Boy kufanya naye kazi.
hapana, so it's not about a lot of money, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza ku make sense na kile ambacho mimi nakuwa nacho kila siku, like every day, then niweze kuwa active. Sababu mimi ni mtu ambaye kwanza mimi ukiniangalia lazima kila siku nipo, rasta zangu zipo vile vile, you know why? Because nazingatia, you understand? Ningekuwa nazichukulia poa, maana yake ningekuwa mtu fulani ambaye hana muonekano mzuri. Lakini pia nanyoa pembeni, kwa sababu mimi na vinywele fulani vya pembeni, umeelewa? Kwa lazima pia niwe nanyoa, you understand? Ukiziacha rough, maana yake pia zitakutoa katika muonekano wako. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na kampuni ambayo itakuwa legit, lakini pia niweze kusimamiwa na hiyo hiyo kampuni ambayo inafanya hiyo kazi zangu, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa easy, ndio maana nina team na nina watu pia ambao wako kwenye kampuni ambao pia na share nao, tunafanya nao kazi pamoja, umeelewa bwana. Kwa hiyo ni kampuni ambayo we are serious na tuko tayari na we don't believe in money, lakini tunashukuru Mungu tunacho kile ambacho tunahitaji tukifanya, tuna uwezo wa kukifanya. Na utofauti ni kwamba still ni production tunachoamua sasa hivi ukiangalia ni kwamba tunaendaje next level, tunahitaji videos kubwa, investment. We were all talking about investments. Na kauli ya mziki kila siku utaambiwa bwana, ili utoke lazima uinvest, lazima upate video kali, production kali. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho tunataka tukizingatie kwenye kampuni yetu kwa sasa, na bado hatujaanza kufanya kazi, lakini in 2 weeks tutakuwa tunaanza officially na kazi ya kwanza ambayo nikiwa sasa rasmi na kampuni ikiwa iko tayari kuonyesha kazi zake. Yeah.
Labda kuna kitu ambacho unamisi kutoka kwenye record label ya zamani ambayo ulikuwa unafanya nao kazi.
Hamna. Ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida. Labda tu nitamiss ile urafiki, story, lakini ni kawaida because nimekuwa na wana tangia darasa la kwanza hadi form 6 chuo. Kwa inatokea, life goes on. Yeah.
Bado unawasiliana na Harmonize?
No, we don't communicate.
Mara mwisho kuzungumza ilikuwa ni lini?
Muda, lakini sidhani kama tuna hard feelings. Still mimi na focus kwenye mitikasi. Still pia watu wanaangalia Country Boy anakuja kufanya kitu gani, Country Boy ana nini. So kwangu mimi nachukua hii opportunity yangu yote kuinvest kwenye muda kuliko hata kuchat chat. Ndio maana unaona hata post huwa sipost sana, sipo sana kimitandao, siko sana active because tuna invest muda, tunataka tu approve watu kwa nini tumefungua kampuni. Country Boy ana kitu gani? Au ndo natuletea mizuka mizuka yao, tukia mtu akijisikia anaamka anasema tunafungua record label. Yeah, hatuji hivyo. So you gotta be ready na we're so legit. Yeah.
Hongera sana kwa.
Asante.
Mmejipangaje pengine kuweza kuiondoa hii, kwa sababu pia hata wasanii wengine wachanga wamekuwa na wasiwasi kuingia katika hizi lebo, wakiamini kwamba nitaingia mule nifanye kazi kwa fulani, kuna kunyonywa na vitu kama hivyo, kudidimizwa. Hii nyinyi mmejipangaje kuiondoa sasa, kwa sababu imekuwa na shida kidogo?
Ndio maana nikasema hii ni biashara pia, lakini ni tunauza wote biashara, kumaanisha talents na mwekezaji. Sawa, unaweza ukawa mwekezaji unawekeza pesa, haimaanishi kwamba hata kama umeweka hela basi ndio umnyonye mtu. Lazima kila kitu mgane nusu kwa nusu. Mimi that's what I believe. Kama mimi nimetoa mziki wangu na wewe umetoa hela, which means wewe umetoa hela, mimi pia nimetoa mziki. Tungeamua tu ungetoa hela imbe yenyewe, you understand? Hela haiwezi kuimba, lazima aje mtu aimbe pale katikati. Kwa hiyo mnabadilishana Ile welfare, you understand? Kwa kwetu sisi, kwa sababu pia naelewa hata kama msanii yoyote kija sasa hivi ukimwambia 40% though au 30%, siwezi kuingilia mikataba ya watu, but kwangu mimi I believe like tuna change game, na ukibelieve kikifanya kifanye kiroho kwanza, ili mtu aweze kuwa na ule spirit ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwetu sisi tuna exchange talent na materials, kwamba nikimaanisha ya fedha, you understand? Kama tuna invest kwenye video, tunafanya video, hela inayotoka ni nusu lazima apewe, no discussion, you understand? Je, kama ana manager atachagua na manager yake wanamalizana vipi, you understand? Sisi tunadili na ile biashara yetu, unaelewa, kwa sababu msanii ndio institution yenyewe. Kwa hiyo msanii akisema mimi sitaki tena na umeshatia milioni 100, si umekufa bro. Mimi pia nimetokea, nimesha experience, najua jinsi ya kukaa kwenye mikataba, kwa hiyo naelewa kwamba ili kuweza kuwa free na msanii mwenzangu tukafanya vizuri kazi, as long as nimeamua we could. Kila mtu ana biashara yake na vile ambavyo anafanya. Yeah. Cha kwanza mimi kusaidia, naamini nina moyo huo sana. Yaani nimekuwa katika mazingira hayo. Lakini pia naamini unachokifanya baadaye lazima kilete matunda. Ni kama vile tu ukiwa na akili ya kuwa kama mkulima. Mkulima anakuambia unaweza ukalima leo ukachukulia poa. Shamba likija kukua ukivuna unapata mavuno yako, umeelewa bwana? Kwa hiyo inapokuja kuonekana imetoka hela, mtapata, kwa lazima utachukua una haki yako. Ikikosekana kwa sababu wewe ndio una monetize kampuni. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona vile vile kwamba kweli hatujaingiza pesa, we need to push it more, more and more. Hela iongope, hela ikionekana imeonekana tu. Yeah.
Country Boy na Alikiba au Country Boy Rayvanny, lakini bahati mbaya Country Boy hajamfollow Alikiba wala Rayvanny. So inapo pengine mashaka mashabiki kwamba pengine kuna mahusiano mazuri labda kati yako na hao wasanii, maana pia hata kwa mtandaoni hatuwaoni mko karibu.
Okay, hapo hapo na pia zamani ulikuwa unajiunga labda katika lebo ambayo umetoka, ulikuwa na ukaribu na wasanii kutoka WCB, Diamond, Nandy kwenye video zake baadhi walionekana. Vipi ukaribu wenu?
Cha kwanza Rayvanny tuna nyimbo and tunaongeza tena nyimbo nyingine, we talk a lot. Mi ni mtu fulani ambaye sio, ukinichunguza ndani unaweza ukaona tofauti na mwanzo. Ni mtu fulani ambaye nimekuwa low key sana kwenye mambo ya mitandao, lakini naenda vile ambavyo nataka kufanya niwe proper zaidi. Mtu kama Rayvanny, we talk a lot. Nadhani tumetoka kuongea mara mwisho last week na tunakutana mara nyingi sana sana. Najua machaka yetu mimi ambayo tunakutanaga ni tunakutana every day is my brother, hatujawahi kuwa na shida. Ni sasa tu kama vile unavyoenda Yanga, mchezaji wa Simba anakuambia wewe nini bwana, wewe usiongee na mimi usi, lakini mkikutana kama timu ya taifa mnakuwa wote chama moja, you understand? Kwa hiyo tuko vizuri na hatuna matatizo yoyote. Na Alikiba juzi tu tulikuwa tuna ngoma na Yogo tushaandaa kwa ajili ya Alikiba, you understand? Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote. Yaani ni kama vile tu discipline nakwambia timu yetu hapo ukiwa leo Manchester United, tucheze ki Manchester United kwanza, afu ukitoka huko kiama unaweza kaongelea watu wengine. Lakini pia Diamond is my G. Ndio maana nakwambia kwa sababu tu pia katika kutaka kukua, katika kutaka kutimiza malengo, kuna vitu lazima vipungue kidogo ili nivifokasie. Siwezi tu nikawa kila muda niko available au ukawa tu ili uwepo sehemu ujionyeshe ndio nafanya vitu vingi. Mimi sasa hivi pia nataka niwe na watu ambao pia pengine wakawa wananigia mzigo zaidi wao ambao ninao mwenyewe, you understand? Kwa hiyo najipunguzia vitu kidogo, lakini is my G, naye pia na mpango kufanya naye dude kwa sababu tulishia njiani, kwa hiyo tunaenda kumalizia. Tuko vizuri sana.
Inasemekana kwamba ulikamwaga dili la kusign na hujaenda kwenye X level.
Sasa no, ila Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu. He's like always anapenda kila anachokifanya kuanzia anavyodress out, anapofanya kazi zangu. Mimi ni Mnyamwezi, you understand? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Mnyamwezi, anaelewa kwamba huyu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo na tulikuwa tunaongea, tulikuwa nataka tufanye kazi, you understand? Kazi pia sio kwamba lazima mpo chini ya label au kusainiwa. Kazi tu inaweza kuwa ni ngoma, lakini tulikuwa na mpango wa kufanya kazi. Lakini still hatujachelewa na time yangu mimi pia inaponiruhusu na yeye pia time yake atakapomruhusu, anything can happen because sisi tunaongea lugha moja tu, lugha ni ya muziki. Yeah.
Bongo Trendy TV.